Kukuabudu Bwana. Peke yako umeinuliwa zaidi ya fahamu zetu, zaidi ya mawazo yetu. Ni wewe tumekuja kukuabudu. Take all the glory, Lord. Take all the glory. Ibada hii ni yako Bwana. Fungua tu kinywa chako mwabudu Yesu. Utukufu na heshima ni zake. Yeye pekee, yeye pekee. Glory belongs to you, God. Glory belongs to you. Take all the glory, my God. Take all the glory. Take all the glory, Lord.
Thank you, Lord Jesus. Baba, tunasema asante kwa neema umetujalia jioni ya leo. Tunakushukuru. Asante kwa safari njema umepatia baba zetu. Asante Bwana. Uhimidiwe milele na milele. Unastahili kuabudiwa. Hii siku ni siku ambayo tumekuwa tunakungoja, na hakika Bwana umeitimiza. Heshima na utukufu zikurudie milele na milele Bwana. Asante Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu twatoa ibada yetu. Amen.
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 Hallelujah to you, Lord.
Unaweza fanya zaidi ya hiyo. Shangilia tu Bwana.
Hallelujah.
Asante worship team, tunaweza kuketi na waomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu siku ambayo tulikuwa tunangoja ndio hii imewadia, na tunampa Mungu utukufu wote na heshima zimrudie. Na ya pili, nataka kushukuru baba yangu Askofu Emmanuel kwa kuheshimu mwito ambao tulipatia ili ya kwamba ukuje uombe pamoja nasi safari hii ambayo tulianza kwa neema ambayo ulipokea maono kutoka kwa Mungu, na tumekuwa tunatembea chini ya neema yako Baba. Mungu ametuwezesha kutoka mahali tulianzia, ametuwezesha, ametupepa, sasa tuko hapa na tunampa Mungu utukufu. Amen. Nashukuru kwa sababu ya kuheshimu mwito wetu kama zoni ya Kamukuywa, ukatuheshimu ili ya kwamba ututembelee, na hasa sana kwa kanisa letu la King Jesus Faith Church Matunda, chini ya uongozi ambao uliniweka ndani, Overseer Reverend Busolo pamoja na Reverend Wandili. Nashukuru sana, tumefanya kazi pamoja kwa neema ambayo umetuunganisha na Mungu ametuwezesha. Na siku hii ni siku muhimu kwetu kama kanisa la King Jesus Faith Church Matunda, na ni neema kubwa. Mimi naichukulia kama si jambo la kawaida kutembelewa na mwanzilishi wa maono haya. Si rahisi hivyo, lakini inakarimu upendo wa Baba, na hata mimi nimekuwa naombea sana ili ya kwamba akanyake tu kwa hii madhabahu, na najua kukanyaka kwake hata kabla aombe, kabla anene jambo lolote, kukanyaka kwake mapepo ya Matunda imeondoka katika jina la Yesu. Kwa hivyo Papa Askofu, nasema asante. Kukaa tu pale ninakuona kama mwana wako, nashukuru. Amen. So sitaki nikuwe na mambo mengi kwa sababu hii ni siku ya baraka kwangu. Nasikia kuheshimika, nasikia kuwa na furaha kuona baba zangu wamekaa, wale ambao wamenizaa kiroho, ili ya kwamba nitembee katika maono ya Bwana na safari ya mbinguni. Askofu amenifundisha kumwogopa Mungu, kutembea katika njia za Mungu na kutembea nikijiangalia ya kwamba niko na safari ambayo naelekea. So nashukuru sana, na nataka kuahidi kuanzia leo maono haya na kuestablish Matunda. Askofu aliposema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa establishment, mimi nikasema hii neema hainiwachi. Na kwa sababu amekuja, naomba uestablish haya maono. Na tumekuwa tunatembea tu kama tunapatisha, kwa sababu ukiwa kwa wenyewe unapatishanga kama utakaa, lakini ukiwa kwako basi unakuanga surety ya kuishi. Baba, nakuhakikishia kwamba sasa mimi Matunda nitaishi, kwa sababu sasa tumepata mahali ambapo tunaweza toa ibada yetu. Amen. Nisiongee mambo mengi, nataka kuheshimu uongozi ambao uliniweka chini yake, chini ya Reverend Pusolo. Tumefanya kazi pamoja na nashukuru hao wazee wamekuwa hapa. Reverend Wandili alikuja jana kuangalia environment, hakikisha kwamba mambo yako sawa. Mtumpikie Reverend makofi. Pia tumekuwa tuna coordinate na Reverend Pusolo kuhakikisha kwamba baba anafika vizuri na tumemkaribisha. Reverend Pusolo, na kushukuru sana. Amen. Naheshimiwa kutumika chini yako na tutaendelea pamoja. So kwa sababu nakuheshimu, naomba hii neema siwezi ikaribisha, naomba uchukulie pale. Tumpikie makofi.
Asante sana mtumishi wa Mungu Ainea, sijui kama hii ni vitu vyako vimejaa hapa, viko vingi. Amen, asante. Baba Askofu pamoja na mama Reverend Florence, Reverend Wantini na mama Reverend Isaiah, watumishi wa Mungu ambao wametembea na Bishop, na watumishi wa Mungu ambao wako hapo wametoka katika makanisa mengine. Bishop, na leo utahudumia pia na wachungaji wa mji huu. Nataka kusema karibu sana Matunda, karibu niseme Kamukuywa, maana mimi nakaa Kamukuywa. Karibu sana Matunda. Tuko hapa tunasaidiana kazi ya Mungu hii katika ministry hii isonge mbele, iwe na upenyesi. Nataka pia kuinua tu wachungaji wasimame tu, Bishop waone wale ambao wako katika soni hii ya Kamukuywa. Bishop Reverend Isaiah, huwa tunafanya kazi ya Mungu karibu na yeye sana. Kwa hivyo yeye pia leo atakuwa Kamukuywa katika soni ya Kamukuywa. Nataka simama tu, jiunge na wale wa Kamukuywa, simama wote. Amen. Huyu mchungaji wa koti ya grey, sijui kama black kama grey, anaitwa Eric Okucha mbele. Thank you so much. Anaitwa Eric Wabwile. Na huyu Eric Wabwile Bishop, tuna historia na yeye mkubwa sana. Alikuwa ameasi kanisa la Reverend Isaiah, ametoroka kutoroka. Sasa mimi naenda Kaburengu kuomba, nampata yeye pia ako kanaomba. Tunakutana huko, tukaanza story yetu na yeye, tukasonga tukasonga mpaka akarudi kwa Reverend Isaiah. Amen. Sasa alipofika kwa Reverend Isaiah, Reverend Isaiah akamtuma Ndalu, na yeye ni mchungaji wa Ndalu, amejitolea, kazi ya Mungu inasonga. Bishop, sijui kama utahitaji kusikia majina yao kwa sababu ya muda, waongee tu majina yao, wapatie microphone, alafu itakuwa vizuri. Salamia tu jamii.
Naitwa Mchungaji Anthony Wandili, huyu ni mke wangu, wachungaji wa Kitale chini ya Reverend Busolo kama overseer wetu.
Bwana asifiwe. Mom, Dad, Reverend Florence na the all protocol tunawaheshimu, karibu sana. We are so excited to see you. Thank you, our Reverend Ben. My name is Bedina Wandili, Kanisa la Matunda. God bless you so much. Pastor Inea with the mama, you are a big blessing. God bless you.
Basi mimi ndio mchungaji Ainea, mchungaji wa kanisa hili chini ya Reverend Solo. Nimeshaoa, mke wangu ndio huyu.
Amen. Pigie makofi bwana.
Dad and Mom, I'm really humbled for you to be here. I really thank God. And I know that from this henceforth, things are changing. Thank you for coming. You are really a blessing unto our lives. Thank you for carrying us. We've seen your love and we appreciate you. Thank you for the all protocol observed. We appreciate you for being here, and may God bless you. My name is Mary Washiko, and by the grace of God, we are the seers of this altar.
Amen. Amen.
Mbarikiwe.
Waonaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia nami baba askofu na mama, nashukuru Mungu kutoka Kapenguria kukua chini ya uwepo wenu na mke wangu. Naitwa Mchungaji Nathan Wafula. Nafurahia. Asante baba askofu.
Bishop huyu na travel na yeye sana kwenda Lodwar huyu. Natembea na yeye sana. Amen. Karibu mama.
Baba Askofu pamoja na mamu na wale wengine pia watumishi wa Mungu ambao wametembea na Baba Askofu na pamoja na kwa jumla kanisa lote la Matunda, Bwana asifiwe. Najua kwamba nashukuru sana kwa viongozi wetu wa Sonia Kamukuywa, Reverend Busolo pamoja na Ref Andoni na pamoja na mam. Mungu awabariki sana. Askofu, tunasema ya kwamba watumishi hao ni wazuri, tuko chini yao pamoja na chini yenu. Kwa hivyo wanatulea kwa njia inayofaa ambao uliweza kuwalea katika jina la Yesu. Na najua kwamba tunaenda kubarikiwa pamoja katika soni hii ya Kamukuywa. Tunashukuru sana. Najua baraka hizi ambao umetuletea pamoja na mam, tunabarikiwa kwa pamoja na soni ya Kamukuywa. Tunaenda kubadilika, tunaenda kufanya kazi ya Mungu kwa njia inayofaa tunapoendelea, na Mungu akawabariki. Amen.
Amen.
Beatrice Kapenguria.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa baba wetu askofu na mama na watumishi wa Mungu ambao wameandamana pamoja naye. Mimi pia vile wamekuwa wakielezea, nilikuwa nimebeba mzigo wa King Jesus ndani mwangu, na hali haikunipeleka vile nilikuwa nataka, na nikawa na mzigo ya kuulizia Mungu, because nilipoingia hapa nilisikia Mungu akisema hapa ndio utakuwa, na kwenda Ndaru ni King Jesus inanipeleka, sio kanisa lingine. So katika hiyo hali nikapoa kwa jirani, na nilipokuwa kwa jirani nikaangalia mambo ya kwa jirani nikilinganisha na ya kwetu, ya kwetu at least. Bwana asifiwe. Na hii at least ikafanya nikasema kwetu nitapambania kuwa huko, maana sitaruhusu nikae mbali. Na katika hiyo hali mtumishi wa Mungu tulikutana na yeye huko, akaniambia wewe ni mchungaji, mtu amevunjika vunjika anataka kuunganishwa unganishwa, na wewe unamwambia mchungaji.
So nikamwambia niruhusu nitengenezwe na Bwana. Akasema wewe ni mchungaji. Na Reverend Busola akaingia connection. Na I remember one time nilikuja kwa ofisi yako tukaongea kwa upana, but Mungu aliingilia kati akatuunganisha, akanirejea, nikarudi chini ya Reverend Isaiah na akakubali kunituma kwa mji wa Ndaru, na amesimama na hiyo huduma, na tunashukuru Mungu kwa neema ya huduma hii, kwa sababu tulipewa mama wa Kristo akasimama nasi akatupatia uwanja, tunajenga kanisa la mabati 100 juu, tunakaribia kumalizia.
Amen.
So tunamshukuru Mungu kwa hayo. Baba Askofu, tunashukuru kwa neema hii na tunaendelea kukuombea ya kwamba hii neema tumefanikiwa ndani mwake. Watu ambao hatukuwa watu, neema hii imetusaidia, tumefanyika watu.
Amen.
Amen. Majina yangu vile walisema, naitwa Eric Wabwire. Amen.
Tuwapikie makofi wakikaa. Asante sana. Mungu awabariki. Nataka tu wachungaji wa mji huu wa makanisa mbalimbali. Oh, thank you Reverend Isaiah. I'm sorry, kindly please. Tusalamie.
Bwana asifiwe. Mimi hapa sio mgeni, mimi ni mwenyeji. Tangu this church ianze mahali hapa, nimekuja hapa sana. Nashukuru Mungu kwa neema ambayo iko juu ya our Apostle Emmanuel na mama. It is working so powerfully. Hata kwetu kule juu mahali fanya kazi ya Mungu kule Kisiwa, hiyo maeneo saa hii haiko vile ilikuwa kwa ajili ya hii neema. Tujifunze kutap kwa hii neema na tunaenda mbali. Kuna kitu nilijifunza ya kwamba Baba asikupatie fedha, wacha akupe neema. Hiyo neema itafanya kazi mahali popote ambapo Mungu amekupanga mahali pale. Nimeona baraka, nimeona upenyezo wa hali ya juu. Na pia ukija huku Kamukuywa, alama yangu iko. Ukienda Sirisia, alama yangu iko. So kuna kaneema ambayo Mungu ameajilia na tunaendelea kusonga mbele.
Amen.
Baba, tufanye kazi ya Mungu. Mungu awabariki.
Wacha tufanye. Amen. Wachungaji wa mji huu wa makanisa mengine sio King Jesus, naomba tumsimame. Naomba tu kama mko msimame na tupigie makofi. Amen. Amen. Wamesikia mwito wa mhubiri Ainea kwamba baba anakuja, na pia wakasema tutakuwa katika hiyo mkutano. Karibu tu mbele tafadhali, mtusalamie. Baba anasema wakuja watusalamie. Microphone. Alafu baada ya hii mtengenezee microphone mzuri ya baba. Tungependa tukaribishe baba kuja nene pamoja na sisi. Neno moja tu peke yake litatubariki. Amen. Karibu watumishi wa Mungu, mtusalamie. Unafanya huduma na huduma gani? Na itakuwa vizuri sana. Nataka moja moja tu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ya, nashukuru Mungu kwa sababu ya sherehe hii ya mchungaji Chris. Tunafanya kazi pamoja kwa mji huu. Tuna kikundi cha maombi pamoja na yeye kama chairman wetu, na tumepiga hatua katika mji huu. Kwa hivyo tunashukuru hata kwa sababu ya kile Bwana amefanya kwa huduma wao na kwa maisha yao kwa huduma katika mji huu. Tunashukuru Mungu kwa askofu, karibu sana. Jinsi tumesikia, tumetazamia siku hii na imefika, tutabarikiwa pamoja. Naitwa John Mutimba na hudumu na Faith Center hapa Matunda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Maureen Auma Natiri, Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sisi ni kama wana katika nyumba hii, manake Pastor Chris ni kama baba yetu ambaye alitukaribisha katika mji huu tukiingia, na amekuwa rafiki wa karibu.
Na hata amekuwa kama baba katika maisha yetu. That's why I have decided to come. Kwamba naye anaponyonya kwa baba nasi tunyonye ndani mwake.
Hallelujah.
Yakishikilia ile koti sisi tunashikilia hili. Ili hizo baraka kipateki pia nasi tupateki tukiwa mahali hapa. Ni hayo tu na Mungu awabariki, huyu akiwa ni mume wangu.
Amen. Amen.
Jina langu ni Tom Natiri Musungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu awabariki sana. Pastor Chris, asante, umefanya nikajua askofu, nimetamani kumjua kwa muda mrefu. Asanteni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Nataka nishukuru Mungu kwa neema hii ambayo ameachilia siku ya leo. Kwa majina ni mtumishi wa Mungu Melvin Kimangui na hudumu na kanisa International Pentecostal Holiness Church pale Mlimani. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya hii mwaliko, nikaona nifike nikutane na wageni wa siku ya leo. Nasema karibuni sana, mjisikie huru katika nyumba ya Bwana. Na asante, mbarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Tusalamiane hewani. Amen. Kwa niaba ya mume wangu ambaye hayupo mahali hapa, alipopata mwaliko kutoka kwa pastor, akaniambia kwamba nikuje nimwakilishe mahali hapa, lakini ametuma salamu zenu zake kwenu, na tunashukuru kwa sababu ya pastors mahali hapa, wamekuwa marafiki wa karibu. Wakati tulipokuja katika huu mji, wamekuwa marafiki wa karibu, wametusaidia na wamekuwa wa baraka. Na walipotuambia kwamba wako na baba zao wanawakuja kuwatembelea, tukasema ni vizuri pia sisi tukuje tuunganike pamoja kwa hizi baraka ambazo watakazozipokea siku ya leo. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Tunahudumu na kanisa la Hallelujah Church, tuko tu hapa, nyinyi ni jirani yetu.
Amen. Asante sana watumishi wa Mungu.